Mkulima, unapataje hasara ya mazao wakati kuna bima ya kilimo kutoka NIC Insurance? Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Waandishi wa habari wamepewa jukumu la kulinda usalama wa nchi kwa kutumia kalamu zao kulinda amani ya nchi na kuwapa wananchi taarifa zitakazowasaidia. Hayo yamesemwa leo Disemba 13, 2024 na Katibu Mkuu wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo na Msemaji Mkuu wa Serikali Mheshimiwa Gerson Msigwa alipozungumza na waandishi wa habari katika ukumbi wa Idara ya Habari Maelezo jijini Dodoma.
Gurudumu liendelee kama kawaida. Hii ni nchi yetu sote. Sisi tuliopata fursa ya kuwa viongozi ndani ya serikali na wale ambao hawako kwenye uongozi wa serikali, sisi wote ni Watanzania. Na kwa maana hiyo, nyinyi waandishi wa habari wenzangu ni Watanzania na mnaishi Tanzania. Hata kama kuna mwandishi wa habari sio Mtanzania lakini yuko Tanzania, wote tuna jukumu la kuilinda Tanzania. Kazi yetu sisi waandishi wa habari ni kuilinda Tanzania kwa kalamu zetu. Nilisema wakati napiga hodi, naomba kalamu zetu zitumike kuilinda nchi yetu. Nchi yetu inataka amani. Nchi yetu inataka maendeleo. Nchi yetu inataka utulivu. Nchi yetu haijazoea zogo, haijazoea vurugu. Tumkatae kwa nguvu zetu zote za kalamu zetu na kamera zetu yeyote anayetaka kutuvurugia tunu za taifa letu. Na kwenye hilo, waandishi wa habari wa Tanzania, sina mashaka na nyinyi. Nashukuru sana waandishi wa habari, kwanza kwa namna mnavyotuunga mkono hizi kazi tunapozifanya, na hasa kwenye sekta hii. Bila nyinyi hatuwezi kwenda, na hamjawahi kutuacha. Nilipokuwa nakabidhi kwa kaka Matinyi, Mheshimiwa Balozi Matinyi, maana naye ni balozi, Mheshimiwa Balozi Matinyi, niliwaomba msiniache huko nakokwenda, hamjawahi kuniacha. Nawashukuru sana. Na leo nimekuja kukabidhiwa tena kijiti hapa, nawashukuru na nawaomba tena msiniache. Tunajuana, tulikuwa na mipango mingi, tulipanga pamoja, wenzangu walikuja wakaiendeleza, na mimi nimerudi, naomba tuiendeleze, hakuna kurudi nyuma. Naomba niwashukuru wenzangu ambao tangu nimetoka niliwaachia kijiti. Kwanza Mheshimiwa Balozi Mobhare Matinyi na pili Mheshimiwa Balozi Tobias Makoba. Wamefanya kazi kubwa sana. Nawashukuru na nawapongeza sana. Idara ya habari niliyoiacha ni tofauti na ninayoikuta leo. Naamini yatakuwa mengine mengi ambayo nitayaona nikiingia kwenye mafaili. Lakini mmeweka mchango wenu na mimi niwahakikishie mchango mlioufanya kwenye idara ya habari nitausimamia na nitauendeleza. Kwa wanahabari wenzangu, tunaendelea tulipoishia. Tunaendelea tulipoishia. Na tutaendelea walipoishia Mheshimiwa Balozi Matinyi na Mheshimiwa Balozi Makoba. Kazi iendelee na kazi itaendelea kwa pamoja. Nawaomba tushirikiane kwa sababu tunayo dhima kubwa ya kufanya. Sisi ni muhimili wa nne usio rasmi, lakini wenye nguvu kubwa ambao ukitaka kutikisa unatikisa, ukitaka kutuliza unatuliza. Na waombeni ndugu zangu waandishi wa habari wenzangu, tuchague kutuliza. Nchi yetu inahitaji utulivu.
Ushirikiano uliopata wizarani nashukuru sana management, wafanyakazi wote, sina sehemu ambayo niliokwama. Kwa hiyo uongozi, management, nawashukuru sana. Mwisho jamani, waandishi wote, viongozi, heads wa GCU zote ambao mko hapo, ambao wengine tulishirikiana kwa karibu sana, nawashukuru sana. La pili nitasema mashirikiano. Basi mimi ninapokwenda au nitakapokuwa, kuna kitu kinaitwa public diplomacy. Sisi humu ndani wenzangu wanajua hapa. Kuna kipindi mnaamka asubuhi ndani kumetulia, ndani ya mipaka ya Tanzania. Lakini nje ya mipaka ya Tanzania ndio tumeandikwa vibaya.
Ndio maana nikazungumzia uzalendo. Anayewajibika ni nani? Ni sekta ya habari. Sekta ya habari ni nani? Ni waziri. Sekta ya habari nani? Katibu mkuu. Mwishoni msemaji mkuu wa serikali. Kwa hiyo mimi ninapokwenda tunaenda kwenye public diplomacy. Kwa hiyo bado na daraja katikati ni ya serikali na huko nje ni vyombo vya habari. Kwa hiyo niwaombe kwa namna moja au nyingine tuendelee kushirikiana, tuweze kufanya kazi kwa pamoja na tuweze kuhakikisha kwamba taifa letu linakwenda mbele.